Baada ya kumaliza kula, ndipo Ana na watoto wake wakaingia chumbani kulala. Akawapa mashuka kujifunika Farhani na Faraji. Ana alipoaga na kuondoka kuingia chumbani kwake, ndipo Farhani alipobidi kumuuliza Faraji kwa sauti ya chini na kwa mshangao sana, Faraji, kwa hiyo sisi ndo tunalala hapa? Faraji akamtazama rafiki yake kwa huzuni, kisha akajilaza kwenye kochi na kujifunika shuka mwili mzima. Kisha akageuza sura kumtazama rafiki yake huku akimjibu, ikiwa ni kwa sauti ya unyonge na kwa upole sana, ndiyo, tunalala hapa Farhani. Na Farhani, naomba usinielewe vibaya, na mazingira kama ambavyo unayaona, na kikweli mimi sikutarajia kama tungeendelea kukuta wakiwa wanaishi hivi. Maisha ya dada yangu sio mazuri ya kuweza kututunza sisi wote wawili, na pia yeye ameolewa, anahofia kuwa mume wake anaweza simuelewe kwa kuona kuwa ameongeza watu wawili kwenye familia yao, hali ya kuwa maisha yao wenyewe ndo kama haya. Farhani akamtazama rafiki yake kwa umakini mno, alafu akainamisha kichwa chini na kunyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa upole sana, sawa rafiki yangu, nimekuelewa, na kwa kuwa tumeshafika hapa mjini, basi na imani Mungu atasaidia. Kesho mimi nitajitahidi nitafute sehemu nyingine ya kujishikiza ili kupambana kufanya kilichotuleta hapa mjini. Faraji akatabasamu na kusema, ni sawa kabisa Farhani. Basi tulale, mimi nimechoka. Basi nikutakia usiku mwema Farhani. Kisha Faraji akazugeuka upande wa pili, akajifunika shuka vizuri mwilini, akalala. Muda huo Farhani akawa anamtazama rafiki yake kwa unyonge, kisha akajilaza kwenye kochi na kujifunika shuka, lakini akajikuta akitawaliwa na msongo wa mawazo kwa kufikiria kwa siku ya kesho atakwenda wapi, baada ya kuwa atakuwa ameondoka hapo nyumbani kwa rafiki yake Faraji pamoja na dada yake. Siku ya pili asubuhi, baada ya watu wa nyumba nzima kuwa wameamka, ndipo Faraji alipotoa hela nyingine, wakaongezea katika hela iliyobaki jana usiku, wakanunua vitafunwa na kunywa chai. Ilipofika mchana, ndipo Farhani alipojiandaa na kuanza kumshukuru Faraji, pia kumshukuru Hana. Alafu Faraji akabeba begi la Farhani na kuanza kumsindikiza kutoka hapo nyumbani kwa dada yake Ana mpaka katika kituo cha daladala, ambapo wakati wakiwa ndo wanatembea, Faraji akamuuliza rafiki yake, sasa Farhani, kwa hiyo unavyoondoka hapa umefikiria kuwa utakwenda wapi? Farhani akanyamaza kwa sekunde chache na ndipo akajibu, sijajua, ila naamini ni sehemu salama hapa mjini bwana, popote kambi, ili mradi nisipate madhara.
Faraji akasema, ila rafiki yangu, kufika jana tu naona leo umeshatakata, umeanza kufanana na watu wa huko mjini. Farhani akacheka na kusema, hebu acha zako bwana, na ndala hizi nguo zimefubaa hivi, alafu unasema nimefanana na watu wa huku, wakati wao wanavaa vitu vya bei kali, vizuri, vipya na vinavyowapendeza. Faraji akasema, ah, Mungu atatubariki. Siku moja na sisi tutafika kwenye hadhi ya maisha kama yao. Najua hatutaonana mara kwa mara, lakini ninapoishi unapafahamu. Muda wowote unakaribishwa kuja kutujulia hali. Farhani na Faraji ndipo kila mmoja alipotabasamu, na kisha wakaendelea kutembea mpaka katika kituo cha daladala, ambapo Farhani aliingia ndani ya daladala bila ya kujua na kuelekea. Huku Faraji akarudi kwa dada yake Ana, akakuta shemeji yake ndo amefika kutoka safarini, yani mume wa Ana. Farhani alikaa ndani ya daladala akiwa anashangaa mitaa mbalimbali inakopita daladala ile, huku akikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaiona mitaa hiyo katika TV. Daladala ilipofika katika mitaa ya Mwenge, ndipo Farhani alipoteremka na kuanza kuzunguka mitaani bila kujua na kuelekea. Wakati akiwa anatembea, ghafla alipita kibaka na kumpola begi alilokuwa amelibeba mgongoni na kukimbia nalo. Farhani akaanza kumkimbiza yule kibaka mpaka kichochoroni, ambako kibaka yule alisimama na kuchomoa kisu kiunoni, kisha akageuka nyuma. Farhani alipofika pale akasimama baada ya kuona kibaka ameshika kisu kikubwa mkononi. Alafu yule kibaka akamuuliza Farhani kwa sauti nzito huku amekunja sura,
We, unataka nini?
Farhani akajibu kwa sauti ya uoga, nipe begi langu hilo, wewe umelichukua, unataka kwenda. Kabla hajamaliza kuongea, yule kibaka akaanza kumsogelea Farhani huku akimnyoshea kisu mbele. Hapo ndipo Farhani alipoanza kukimbia akirudi alikotokea, huku akiwa anapiga kelele, SHUGA MAMAZ.